Wadau, watazamaji, wapenzi wa Becky, in our coming episode. Previously tunaona Lexi akiwa ameenda kuwatembelea her friends, and that is Sanchez and Tito, and they were in the process of preparing Kiroma, and the gist and the happiness between those three is eminent. As we move on, on the other side, Becky goes back home after having had a candid talk with the baby daddy, and she's trying to ponder on what the guy was trying to tell her. And where I stand, it's very, very, very crucial that the person you are comfortable with should be the person you are living with. If you are not comfortable with anyone, just find a way of staying away from this person. So she's like, hivi sijui nimsikilizie Junior niende niishi na yeye au nikae tu hapa niachane na yeye. Then she's like, amewahi kuwa msee anajali rada yangu, ni msee amekuwa akinijali, amenisimamia even during times when I didn't expect. So she's like, why not? Let me stand with him this time. But kuna ngori fulani. Ngori ni gani? Tito has to be informed. Tito has to be informed about what is happening. So Mresh anatoka kwake, anaishia wapi? Kwa Tito. Lakini mna remember nini? In our previous episode, Tito na Sanchez walikuwa wameanza kufanya maandalizi ya kuandaa Kiroma. So ile design wamekaa wanakula, Lexi anasema, oh, sijui hii food haijaiva, but from where I stand ni ile excuse ya kutaka kumlisha Tito chakula. So in the process Lexi anamlisha Tito chakula, hapo ndo Mresha amefika, anawapata in action. Akiwapata in action, she flares up, she gets angry. Na akishaona kwamba kweli Tito hayuko rada yake, anaondoka. And Tito ni nani? Ni mtoto wa kiume. And in most cases when you are kufumaniwa, you do what? You try to lay your, you stand your ground, you try to explain yourself. So he runs after Becky to explain himself. But on the contrary, I think this scene itself is a determining, actually it was to be a determining factor. Because in the previous episode, Sanchez was trying to tell Tito that he should play cool with Becky so that they don't get separated. It's a safe card whereby if it doesn't work with Lexi, he can always come back to who? To the previous lover. But then unfortunately, the event whereby amepatwa akimlisha Lexi changes the dynamics. Now, in the process, Becky was to inform him that actually anaenda kumkeep company baby daddy, but their friendship is still intact. Lakini vile amepatwa akiwa in the action, things changed drastically, na Becky anaamua kusema kwamba jibambe. Jibambe na nani? Jibambe na Lexi. That one is a very interesting scenario whereby men get themselves into. We usually find ourselves in such like situations. But anyway, we sinema ni gani? Sinema ni kali, sinema inabamba, na hii ni Becky ya Citizen. Kule kwenye mansion, labda kuna mtu anauliza nini kitaenda kufanyika, nini kipo huko. Trisha finds out that she has been sidelined. Na kweli hata pia mi naona nani rada yake haijakaa poa, haiko form. Ukiona kwamba your husband is not listening to you and we are doing things without your knowledge and we are there, tupo wazima whether you are there or not. Kwa sababu in the previous episode Trisha ameambiwa if she's uncomfortable, kama hataki rada ya mansion, kama hajapenda kuona wageni wa Junior, kama haja, yani kama haja, hizo haja zote ambazo unaweza ukafikiria kusisema, the door is wide open.
So what she's doing, she's coming back to the table. Tunamuona akimwongelesha Sister Mo, anamwambia, by the way, mi nilikuwa sina mtoto, nikajua kwamba Junior ako na mtoto na sister yako, and I got ugly, I got angry, I got jealousy, I got agitated, and I could have, hata kama ungekuwa wewe Mo, ungefanya anything like that or even worse. But what? Since we are staying in the same house, let's become friends. It's a tricky situation. Who knows the truth? Who is lying and who is not lying? Mo is here on a very long test. She hugs Trishi and they have a truth. So in other words, let's bury the hatchet. Sasa kwani yule mreshi alivyokutana na Tito alifanyaje? Alirudi nyumbani kufanya nini? Packing. Tunamuona akichukua kila kitu, bra, nani, plates, vijiko, sandals, nani, viatu. Nafikiri ameacha hayo nani hizo sofa set, viti ameziacha kwa sababu ya nani, ya mende, si anatoka nani, si anatoka ghetto. So basically Mresh ameamua liwe liwalo, ataenda kuishi na nani? Na Junior. So on her way out ndo anafunga mlango. The former friend nani? Guess for yourself, niwekee kwenye comment. Anakutana na nani pale? Anamwambia, for the last time, the last person I want to meet is you. The last person I want to meet is you. Na anamwambia, Becky hawezi ni treat hivi. Nilikuwa nakuja nikifikiria Mo, niliambiwa Mo amekam. Sasa nikakuja kumgotea, sikujua nitakumeet hapa. Hata hivyo Trisha alikuja nani area hizi. Nasema, and how does it concern me? She's your master, so you listen to her. No, alikuja kwa ajili yako. And what was it? She doesn't want you to be at the mansion. Then what are you waiting for? So all those questions, what are you waiting for? What she's supposed to do, what and at what time and in which manner? Let's meet in the actual episode. Tune in on Viusasa and tune in in Citizen TV. But lastly but not least, mnakumbuka kwenye matanga ya Martha, kuna msee fulani alikuja akakutana na Lexi, alimwambia nini? Leave me in the comments because we are revisiting that story and here it's how it goes. Marafiki zake wamemwambia aje? What you need to do ili kujua kama ni mbichi au ni mbivu, tumvutie waya. Will Lexi get a revelation about what this mzae is talking about? Will she get any more information about this mzae? Will they meet? What will they talk about? Let's meet in the next episode. And hapo ndo vile tunakafunga, and that is how we do it. That is how we roll.